Ushindi kama ataingia kwa kuwaheshimu APR, lakini kama akisema amweke underdog zaidi ya APR, naweza nikaona anaweza akamharas kutokana na quality ya wachezaji ambao yuko nao. Azam ukiangalia mchezaji mmoja mmoja ni timu ambayo iko na wachezaji wengi wenye quality kubwa kweli kweli, lakini kwenye mechi hizi mbili ambazo Azam ametoka kucheza, katoka kucheza kwenye pre-season, kaenda pre-season nzuri, lakini timu inaonyesha kabisa transition ya timu haiko vizuri. Ukiangalia wakati timu mpira ukiwa kwenye idara ya ulinzi, huoni viungo wakiwa na sharpness ya Azam. Mechi dhidi ya Simba isiwe kipimo watazama zaidi ya APR, wanapaswa warejee kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, pale ndipo wanapaswa kuwasoma vizuri APR, madhaifu yao, uzuri wao, namna anafanya transition kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni Thierry Hitimana ambaye alishapita Simba, anajua soka la Tanzania lipoje. Kwa hiyo nafikiri huyo naye atatumika kama nyenzo mojawapo ya kwenda kuisoma zaidi Azam. Kwa hiyo Azam wanatakiwa wajue kwamba mpinzani wanayekutana naye kwenye karatasi wanaweza kumuona mlaini, lakini kwenye pitch wanakwenda kukutana na game ngumu kweli kweli. Wanapaswa kuchukua tahadhari, wanapaswa kuifanyia kazi hiyo tahadhari zenu, wataibuka na matokeo mazuri.
Bwana Munili Duma, naona ule wakati sasa wa wakubwa kuonyesha ukubwa wao umewadia, na Azam FC nao pia wamekuwa ni miongoni mwa kuwekwa kwenye familia ya wakubwa, wanakwenda kutupa karata yao dhidi ya APR ya kutokea kule nchini Rwanda.
Naam. Naam.
Mchezo wa kwanza kabisa unakwenda kuchezwa. Wewe unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Baada ya misimu almost 10 ya Azam hajashiriki mashindano ya klabu bingwa, amekuwa akishiriki ingia toka kwenye shirikisho rasmi, anarejea kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza, anakwenda kukutana na APR ya Rwanda ambayo kwangu mimi Azam ni mpinzani laini kwa kumtazama, lakini kwenye pitch ni mmoja wa wapinzani wagumu kukutana nao. APR yupo na wachezaji ambao wako na quality ambao wanaweza kabato na Azam vizuri kabisa pasipokuwa na shaka. Ni timu ambayo ipo na wachezaji baadhi wana experience. Unamzungumzia mtu kama Tadeo Lwanga, ndio mtu ambaye anaongoza idara ya kiungo ya APR.
Injinia mkata umeme huyu.
Engineer, tuliona performance wakati kwa Simba Sports Club, ni moja ya viungo baada ya kuondoka Simba alianza kulegalega mpaka hivi sasa wameenda kumpata Augustine Okejepha. Kwangu mimi nafikiri Azam wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa sana, wasiwadharau APR. Wapo na quality ambayo wanaweza kabatu nayo. Pia kama Azam watachukua tahadhari kutokana na quality ya wachezaji ambao yuko nao, kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo mpaka safu ya ushambuliaji. Faisal Salum tumeona pale alipoishia msimu uliopita ndipo amerejea na uwezo wa kufunga, ameendeleza hilo. Kafunga kwenye mechi mbili mfululizo za mashindano Ngao ya Jamii, kafunga dhidi ya Coastal Union, kafunga dhidi ya Young Africans. Kuna quality ambayo yuko nayo. Unazungumzia Blanco kwenye idara ya ushambuliaji kaongezeka. Unazungumzia Fuentes Mendoza kwenye idara ya ulinzi, Yoro Diaby yupo kwenye idara ya ulinzi, pamoja na yani Kibangala Litombo katika idara ya ulinzi. Hawa wanaunda safu ya ulinzi ambayo superb kweli kweli, ni wachezaji ambao kuna quality. Nafikiri kwangu mimi Mwalimu Yusuf Dabo yupo na wachezaji ambao anaweza aka win game dhidi ya APR na akaondoka na ushindi kama ataingia kwa kuwaheshimu APR, lakini kama akisema amweke underdog zaidi ya APR, anaweza nikaona anaweza akamharas kutokana na quality ya wachezaji ambao yuko nao. Azam ukiangalia mchezaji mmoja mmoja ni timu ambayo iko na wachezaji wengi wenye quality kubwa kweli kweli, lakini kwenye mechi hizi mbili ambazo Azam ametoka kucheza, katoka kucheza kwenye pre-season, kaenda pre-season nzuri, lakini timu inaonyesha kabisa transition ya timu haiko vizuri. Ukiangalia wakati timu mpira ukiwa kwenye idara ya ulinzi, huoni viungo wakiwa na sharpness ya kuchukua mipira na kupeleka idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi kama watarekebisha hilo, naona Azam akiwa na quality nzuri sana dhidi ya APR na atakuwa na siku nzuri. Lakini kama hatorekebisha hilo, APR ukitaka kuangalia, tuliona kwenye mashindano ya Kagame amefika fainali, katoka kumtoa mtu kama Al Hilal ya Omdurman ya Sudani, alikuwa na quality bora. Tumeona kwenye Simba Day kaonesha upinzani mzuri, japo Simba aliibuka na ushindi, lakini kwangu mimi nafikiri Azam wanapaswa kuingia na tahadhari kubwa. Wachezaji wanapaswa kujengeka. Transition ya timu inatakiwa iwe bora kweli kweli, namna muundo wa timu ambao mwalimu ataandaa, Nafikiri anapaswa kutorejea makosa ambayo aliyafanya kwenye fainali. Kuunda mfumo mpya kwenye mechi za muhimu kama hizi huwa siku zote lazima ilete damage, kwa sababu kwa mfano mechi ya fainali dhidi ya Young Africans amekwenda na mfumo wa 3-5-2 ambao hajawahi kuutumia siku za hivi karibuni, amekwenda kuanzisha kwenye mechi. Kwangu mimi nafikiri kama anataka kuutumia ule mfumo anapaswa kuutumia zaidi mazoezini, ili utakapokuwa umejipa ndipo aanze kuleta kwenye mechi taratibu. Kwangu mimi nafikiri Azam iko na quality ambayo anaweza akashinda dhidi ya APR. Tahadhari kwao, inabidi waheshimu sana APR. Wachezaji ambao wako nao ni wachezaji wazuri kuanzia idara ya ulinzi, idara ya goalkeeping hadi idara ya ushambuliaji. No doubt itakuwa mechi nzuri sana kutazama, kwa sababu ukitaka kuangalia quality ambayo APR iko nayo, quality ambayo Azam iko nayo, kwangu mimi naona mzani umebalance. Mtu yeyote ambaye ataingia na approach nzuri ya mechi anaweza akaibuka na ushindi.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa mechi hii ya Azam dhidi ya APR ni mechi ambayo ni tamu kuitazama kwa sababu wote ni wazee wa boli tembee, na pia APR wana uzoefu mkubwa katika mashindano haya, lakini pia tukumbuke kwamba hawa wana historia kubwa sana kutokea nchini Rwanda pale, na waliweza kutoa mchezo mzuri sana katika mchezo wa Simba Day, ingawa walipoteza kwa goli 2. Hii si sababu, kwa sababu ile tukumbuke ilikuwa ni pre-season, wana test mitambo, kwa hiyo huenda walificha white. Kwa hiyo Azam
Uhalisia tuliona kwenye nusu fainali dhidi ya Al Hilal Omdurman, nusu fainali ya Kagame, walikuwa na quality bora kweli kweli. Ukitaka kuangalia fullback wao wa kushoto, namna anafanya transition kutoka idara ya ulinzi kwenda kupeleka mashambulizi, viungo wao, kiungo namba 10 anayofanya transition kutoka kuchukua mpira kwa viungo wa kati kupeleka kwa huduma kwa mshambuliaji wao. Nafikiri Azam mechi dhidi ya Simba isiwe kipimo watazama zaidi ya APR, wanapaswa warejee kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, pale ndipo wanapaswa kuwasoma vizuri APR, madhaifu yao, uzuri wao, namna anafanya transition kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mifumo ya timu wao kwa ujumla ukoje.
Na pia kwenye kuna siku nilikuwa naitazama ile mechi nikiwa na Juma Abdul Jafari Mnyamani, akaniambia kwamba unajua APR wana nidhamu kubwa sana katika ulinzi, na ndio maana hata katika ile michezo ya CECAFA ile hawakuweza kuruhusu magoli kirahisi.
Na APR moja ya timu ambayo kwa ukanda wetu huu, ukitoa ligi yetu ya Tanzania, ligi ya Rwanda APR ni kama wametawala. Unazungumzia Rwanda kuna kina AS Kigali wapo kule, unazungumzia kina Kiyovu wapo kule, lakini namna yeye anavyo manage ile ligi, moja ya timu ambayo kwenye uzuiaji wana nidhamu kubwa kweli kweli. Moja ya walimu ambao wapo kwenye benchi la ufundi ni Thierry Hitimana ambaye alishapita Simba, anajua soka la Tanzania lipoje. Kwa hiyo nafikiri huyo naye atatumika kama nyenzo mojawapo ya kwenda kuisoma zaidi Azam. Kwa hiyo Azam wanatakiwa wajue kwamba mpinzani wanayekutana naye kwenye karatasi wanaweza kumuona mlaini, lakini kwenye pitch wanakwenda kukutana na game ngumu kweli kweli. Wanapaswa kuchukua tahadhari, wanapaswa kuifanyia kazi hiyo tahadhari, zenu wataibuka na matokeo mazuri.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kufanya hivyo na kuweza kuwapa tahadhari kubwa. Neno kubwa lililotaradadi katika uchambuzi huu ni tahadhari, tahadhari, tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu klabu bingwa ni mechi za wakubwa. Kwa hiyo wakubwa wanakuja kucheza kikubwa, usiapply utoto katika hali ya ukubwa. Hilo lazima uweze kulizingatia zaidi. Bwana kaka yangu, zaka za kazi wewe bwana, inabidi uwe makini sana kwa sababu mdomo utaponza kichwa. Lazima wahakikishie wachezaji wako na kuwatahadharisha waingie kwa tahadhari. Ashimuibwe mwanangu mwenyewe, pia na wewe pia katika mdomo wako jaribu kuwajenga wachezaji waweze kuingia na tahadhari kubwa kweli kweli. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda kupitia hapa Steam TV nikiwa na kuhabarisha na kuweza kukuletea uchambuzi huu mwanana kabisa, nikiwa sanjari na mchambuzi wangu hapa Munili Duma, lakini nyuma kamera anayetupeleka mjini huyu ni Damian Mapunda. Kama utakuwa bado hauja subscribe, tukuombe uweze kufanya hivyo, libonyeze hilo neno limeandikwa subscribe, utaona alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani.